Gari lenye zaidi ya tani 20 za pamba zilizonunuliwa kwa magendo na baadaye kusafirishwa bila kufuata utaratibu limekamatwa wilayani Bariadi mkoani Simiyu majira ya saa 4 usiku wa Agosti 12 katika kata ya Dutwa. Gari hiyo yenye namba za usajili T 917 BCN ilipakia pamba hiyo ikiwa imekusanywa nyumbani kwa mtu katika kata ya Giria wilayani Bariadi kinyume na utaratibu unaotaka pamba yote kununuliwa kupitia vyama vya msingi vya ushirika AMCOS. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya Bariadi, Festo Kiswaga, alifika eneo la tukio na kuagiza gari hiyo kushikiliwa pamoja na dereva, huku akitaka walionunua pamba hiyo kusakwa mara moja.
Pata taarifa kwa wasamaria wema kwamba kuna pamba inapakiliwa kwenye nyumba na ghala la mtu huko kata ya Giria. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa hizo, vyombo vyetu vikaanza kuifuatilia hiyo gari na hatimaye tukaikamata kabla haijafika kwenye barabara kuu. OCD, ili gari ulishikilie na dereva wake ambaye alikuwa analiendesha naye akamatwe. Lakini pia niagize kukamatwa watu wafuatao. Moja, niagize kukamatwa kwa ghala au eneo ambalo pamba ilikuwepo, mtu huyo akamatwe mara moja.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ameagiza kukamatwa kwa mwenyekiti na katibu wa AMCOS ya Matongo na Gudui zote za wilaya Bariadi kutokana na tuhuma za kununua pamba kwa njia ya magendo, ambapo pia ameamuru viongozi hao kuondolewa kwenye nafasi zao ili kuhojiwa na vyombo vya ulinzi na usalama.
Lakini naagiza kukamatwa kwa katibu na mwenyekiti wa AMCOS ya Matongo kwa tuhuma ambazo zinafanana na hizo. Naagiza kukamatwa kwa mwenyekiti na katibu wa AMCOS ya Gudui kwa tuhuma zinazoambatana na hizo, na hao wakishakamatwa waondolewe kwenye nafasi zao kuanzia kesho. Kwa afisa ushirika wa mji Bariadi mji na afisa ushirika wa Bariadi vijijini, watu hao wakamatwe na wahojiwe na vyombo vya ulinzi na usalama.
Dereva wa gari hiyo Lulialaya Deus ameeleza kutowafahamu wanunuzi wa pamba hiyo ambao walimpa kazi ya kuisafirisha, ambapo alikiri kuwa nao tangu wanapakia mzigo na walitoroka mara baada ya gari kusimamishwa ili kufanyiwa ukaguzi.
Yaani wao kwa maelezo yao walikuwa wanasema kwamba wana vituo vingapi? Viwili. Walikuwa wananunulia pale Nyawa Center, wakahamisha pale nani tena pale wale kwenye mji wa mtu. Na mimi sasa kama dereva siwezi kufuatilia kwamba ya mzigo. Mimi nikishaenda kwenye mzigo napakia mzigo na kuondoka. Siwezi kufuatilia AMCOS wala nini. Nikachukua mzigo nikaanza kuondoka. Tumetembea baadaye pale kwanza akaja diwani. Kaongea na diwani, baadaye tukatoka pale. Tukakutana na cruiser moja ya serikali. Ikawa ile cruiser imetukamata chini ya ulinzi. Yule mmoja akashuka. Akaenda Nyawa nani pale center pale, tukabaki mmoja. Tumetembea tembea, akasema tena mwingine, bana, makaratasi tunaenda kuchukua wapi? AMCOS ya Nyawa. Tuandike tupate na nini invoice ya kutembea na nini barabarani. Wakaenda na diwani mmoja. Baadaye diwani amekuja anasema, jamani, mtu wenu amenikimbia. Nimesimama pale wakaniambia, sasa wewe dereva twende. Nasema jamani, hebu niwapigie simu mwenye mzigo aje. Baadaye mwenye mzigo akaja, tukaanza kutembea naye. Tumefika pale akasema sasa tunaelekea wapi?
Katika kukabiliana na wezi wanaolaghai wakulima na kununua pamba ya bei ya chini, mkuu wa wilaya Bariadi amewataka watendaji wa mitaa na kata kuwa walinzi katika maeneo yao na kuhakikisha hakuna pamba inayonunuliwa bila kufuata utaratibu, huku akisisitiza kuwa mtendaji ambaye katika eneo lake itabainika pamba kununuliwa bila utaratibu, mtendaji huyo pamoja na watuhumiwa wote watakamatwa na kutoa onyo kwa wanunuzi wote kuhakikisha taratibu zinazotolewa na bodi ya pamba za ununuzi kwa bei ya shilingi 1200 zinafuatwa na si kinyume na hapo wala chini ya bei ya shilingi 1200. Neema Fabian, Barmedastv.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.